Ule moto ule sio mchezo. Ah, tuone. Bwana mimi nimehama Sinza. Nilikuwa naishi Sinza ya kawaida nani Vatican pale. Nimehamia Goba, comedians wengi wapo Goba. Sinza ni mbaya. Nilikuwa mtu wa club. Alafu sasa hivi kama unavyojua wale wenzetu ambao wameaga mashindano wale kipa katoka wana confidence sana siku hizi. Sana. Mimi niko naenda club, kuna mshikaji mmoja hivi amenifuata, amenitongoza. Imagine. Amenitongoza, ananiambia, "Leonardo, mimi kiukweli like I have fallen for you." A guy. A guy, yani ni A na U tu tofauti kwa. Amenifuata ananiambia, "I have fallen for you, naomba twende nyumbani kwangu sasa hivi nakupa milioni 10." 10 million. Mimi nikasirika. Nilimpiga vibao viwili. Real. Vya matako, nikamuuliza unanipa cash au nayo kwenye simu? Basi nikazinduka kwenye usingizi nikasema, ah, ndoto hii. Ah, nini unataka nifanye kweli? Ah, hapana. Hapana. Hapana, mimi mambo yangu ni toto, watoto wa kike. Alafu mimi weakness yangu kubwa mimi ni sura. Vingine vyote siangalii. Face. Waita face card eh? Face. Ni yaani hata uwe na weakness gani, nishawahi kudate na binti mmoja ambaye ni disabled, ni mlemavu, hana miguu kabisa. Ila sura matata sana. Sasa mimi kwenye mapenzi kitu ambacho siwezi ni uongo. Yule demu alikuja akanidanganya. Kuna siku ananifuata ananiambia, "Leonardo, kiukweli mimi kwako nimeingia miguu yote." Nikasema that's enough. We are done. We are done. Alafu kibaya zaidi yule binti alikuwa aniingiza motoni kwa sababu anapiga miguu yote. Na hapo hana hata mmoja. Je, angekuwa nayo yote? Mtasaidiana huko. Hiyo ndo maisha, ndo maisha. Sasa hivi teknolojia imeharibu sana mahusiano. Imeharibu sana, watu wanaenda faragha, wanajirekodi, mavideo yanavuja, wanapata madepression. Acha hizo. Kuwa old school. Zamani ulikuwa una haja ya kuprove kwa watu kwa video. Ukimaliza kutisha. Fanya mambo yako, wafuate washikaji, usiongee sana, fanya hivi tu, nusa. Washikaji wanakuja. Wewe kweli kuna hiki? Nani huyo? Aisha huyo. Kwisha. It was simple. Mavideo ya nini tena? Hmm? Ila mimi sheria yangu moja, mimi siwezi kudate mtu ambaye najua kabisa anadate na mtu mwingine, mume labda boyfriend, siwezi. Yani unajua demu wa mtu jao ujue. Kuna kufumaniwa siku za mwizi 40. Alafu mimi kinachoniwezeshaga hamna kitu kinauma kama ufumaniwe kabla ya tendo. Alafu umevua ila bado, sio umeipata? Kwa sababu wewe na mwenzako mnajua bado. Je, wale wanaofumania wale wanajua bado? Hmm? Unaweza kumwambia blaza nusa, yani sio kama eti
Ah, kuna kitu anananilia hapa na
inauma. Inauma. Talia sana. Yeah, nimekumbuka I'm 28 years of age now. Nakumbuka utotoni tulikuwa tunafanya vitu vya kijinga sana. Sana. Hivi nani hapa ashai kulia huku anajiangalia kwenye kioo? Nani kishajaribu hiyo? Hmm? Kwa sababu mwanzoni unakuwa hauna plani hiyo yani. Huku unalia zako. Kuna akili ya kwambia msalimie mwenzako. Ni ujinga fulani hivi. Ila mimi napenda mademu wanavoliaga mbele ya kioo. Mabinti wana tabia moja. Akiwa mbele ya kioo analia, afu baadaye anajistop, anajipa confidence. Analia sasa. I said, no, no, Irene, stop it. Stop it. You are beautiful. You're smart. You're strong. It's his loss, not your loss. Baadaye anatoka narudi na huyu mbwana kuja. Achana na mapenzi. Mapenzi sio mchezo.
Ila hamna mwanaume aliyeteseka kwenye mikono ya mwanamke kama Adamu. Adamu amechapika. Adamu kaishi miaka 930 na demu mmoja. Mimi nimeishi miaka 28. Kwa faida ya umma niishie hapo hapo. Niishie hapo hapo. Alafu Adamu kupewa muda sio kufuatilia sijui red flags, kuangalia X, unajua X, X red flags sijui nini. Yaani alipigwa usingizi kaamka chuma kipo pembeni pale. Anaambia kuanzia leo ndio mwenzako atakusaidia. Yaani Mungu alitumia tafsiri kusaidia yani. Nimehamia Goba, comedians wengi wapo Goba. Sinza ni mbaya. Nilikuwa mtu wa club. Alafu sasa hivi kama unavyojua wale wenzetu ambao wameaga mashindano wale kipa katoka wana confidence sana siku hizi. Sana. Mimi niko naenda club, kuna mshikaji mmoja hivi amenifuata, amenitongoza. Imagine. Amenitongoza, ananiambia "Leonardo, mimi kiukweli like I have fallen for you." A guy. A guy, a guy yani. Ni A na U tu tofauti tu. Amenifuata ananiambia I have fallen for you, naomba twende nyumbani kwangu sasa hivi nakupa milioni 10. 10 million. Mimi nikasirika. Nilimpiga vibao viwili. Real. Vya matako, nikamuuliza unanipa cash au nayo kwenye simu? Basi nikazinduka kwenye usingizi nikasema ah, ndoto hii. Ah, nini unataka nifanye kweli? Hapana. Hapana. Hapana, mimi mambo yangu ni toto, watoto wa kike. Alafu mimi weakness yangu kubwa mimi ni sura. Vingine vyote siangalii. Face. Waita face card eh? Face. Ni, yani hata uwe na weakness gani, nishawahi kudate na binti mmoja ambaye ni disabled, ni mlemavu, hana miguu kabisa. Ila sura matata sana. Sasa mimi kwenye mapenzi kitu ambacho siwezi ni uongo. Yule demu alikuja akanidanganya. Kuna siku ananifuata ananiambia Leonardo, kiukweli mimi kwako nimeingia miguu yote. Nikasema that's enough. We are done. We are done. Alafu kibaya zaidi yule binti alikuwa aniingiza motoni kwa sababu anapiga miguu yote. Na hapo hana hata mmoja. Je, angekuwa nayo yote? Mtasaidiana huko. Hiyo ndo maisha, ndo maisha. Sasa hivi teknolojia imeharibu sana mahusiano. Imeharibu sana, watu wanaenda faragha, wanajirekodi, mavideo yanavuja, wanapata madepression. Acha hizo. Kuwa old school. Zamani ulikuwa huna haja ya kuprove kwa watu kwa video. Ukimaliza kutisha. Fanya mambo yako, wafuate washikaji, usiongee sana, fanya hivi tu, nusa. Washikaji wanakuja. Wewe kweli kuna hiki? Nani huyo? Aisha huyo. Kwisha. It was simple. Mavideo ya nini tena? Ila mimi sheria yangu moja, mimi siwezi kudate mtu ambaye najua kabisa anadate na mtu mwingine, mume labda boyfriend, siwezi. Yani unajua demu wa mtu jao ujue. Kuna kufumaniwa siku za mwizi 40. Alafu mimi kinachoniwezeshaga hamna kitu kinauma kama ufumaniwe kabla ya tendo. Alafu umevua ila bado, sio umeipata? Kwa sababu wewe na mwenzako mnajua bado. Je, wale wanaofumania wale wanajua bado? Unaweza kumwambia blaza nusa, yani sio kama eti
Ah, kuna kitu anananilia hapa na
inauma. Inauma.
nasikia nanilita taratibu.
Talia sana. Yeah, nimekumbuka I'm 28 years of age now. Nakumbuka utotoni tulikuwa tunafanya vitu vya kijinga sana. Sana. Hivi nani hapa ashai kulia huko anajiangalia kwenye kioo? Nani kishajaribu hiyo? Kwa sababu mwanzoni unakuwa hauna plani hiyo yani. Huko unalia zako. Kuna akili ya kwambia msalimie mwenzako. Ni ujinga fulani hivi. Ila mimi napenda mademu wanavoliaga mbele ya kioo. Mabinti wana tabia moja. Akiwa mbele ya kioo analia, afu baadaye anajistop, anajipa confidence. Analia zake. I said, no, no, Irene, stop it. Stop it. You are beautiful. You are smart. You are strong. It's Boss, not your boss. Baadaye anatoka narudi na huyu mwana kuja. Achana na mapenzi. Mapenzi sio mchezo. Ila hamna mwanaume aliyeteseka kwenye mikono ya mwanamke kama Adamu. Adamu amechapika. Adamu kaishi miaka 930 na demu mmoja. Mimi nimeishi miaka 28. Kwa faida ya umma niishie hapo hapo. Niishie hapo hapo. Alafu Adamu kupewa muda sio kufuatilia sijui red flags, sijui kuangalia X, unajua X, sijui X, sijui red flags, sijui nini. Yaani alipigwa usingizi kaamka chuma kipo pembeni pale. Anaambia kuanzia leo ndio mwenzako atakusaidia. Yaani Mungu alitumia tafsiri kusaidia, yani